Rahisi kabisa. Na ndio maana kajibu kwamba mechi dakika 90. Kwa nini hakujipa nguvu moja kwa moja kwamba timu yake inaenda kupata matokeo? Lakini Mwamba kaulizwa akasema timu kubwa inaenda kucheza kikubwa. Muona bwana. Sasa unataka ajibu nini? Ataka aongee masaa matatu. Jibu zuri ni fupi. Jibu likiwa na njia nyingi linakuwa na ukakasi. Jibu fupi na majibu safi kabisa. Sasa unataka ajibu nini?
Mnandi, inaenda kuwa desturi kwamba inapokutana Simba Yanga ni lazima waamuzi watoke nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana hata tunaona toka jana hadi jioni mwamuzi anakuja kutangazwa usiku anatokea Kenya na ndo mwamuzi anasimama kati leo. Pengine wanaogopa zile kelele za mashabiki kuhusiana na waamuzi wa ndani.
Ya waamuzi wa ndani kwa taarifa ambayo ninazo mpaka sasa wanalipwa posho. Sasa kama wanalipwa posho, hicho wanachotufanyia kwenye mechi zetu sio labda wanaamua tu, mazingira ya kiuchumi ndio yanasababisha. Kwa hiyo kamati ya waamuzi nadhani ipo sawa, lakini bado pia wana nini, tunasema kuna chama, maana kuna kamati alafu kuna chama. Kuna kamati ambayo inateua waamuzi kwa ajili kwenda kwenye mashindano husika, lakini kuna chama cha waamuzi. Kwa hiyo hiki chama cha waamuzi ni muda sasa kutengeneza nguvu kuhakikisha waamuzi wao wanaenda kuajiriwa, wasiwe vibarua. Hawezi kuniambia mtu kahitimu ana certificate anaenda kufanya kazi ya kibarua. Hivi kweli umehitimu wewe? Eti si utakuwa bado na kuruti tu. Kwa hiyo unachokiamini mimi binafsi, wenye mamlaka wasimame na kuhakikisha wanaenda kuajiri waamuzi, ili mradi wao wanalipwa mwisho wa mwezi kila msimu. Wao wanajua kwamba msimu una miezi kadhaa ya kushiriki mashindano, basi wao wanalipwa kuliko wakisubiri mpaka wakachezeshe. Kuna mwingine anaweza akakaa msimu mzima akachezesha mechi tatu. Sasa akichezesha mechi tatu, maisha yake atakuwaje mtaani na kati ana familia na majukumu mengine? Ndio hayo, anakwenda uwanjani huko ana stress. Kumbe anaweza kaamua maamuzi tofauti, tukasema akashindwa kutafasiri sheria, kumbe anawaza watoto wake wanakula nini. Hapa naondoka labda na 300,000 hainitoshi, bado kuna sehemu nilikopa na vikoba nakuwa nikalipe, inakuwaje?
Kwa nini sasa hauoni kama vilabu vingine watajisikia vibaya kuona Simba na Young Africans wanaletewa waamuzi kutoka nje, lakini wao wanapewa waamuzi wa ndani?
Kanuni ipo, hata wao wanaweza kuomba waamuzi kutoka nje wakiiona hii mechi ni tough kwao, kwa sababu ni dabi imezungumzwa. Kwa hiyo na wao wakiona wana mechi yao tough, sawa, ambayo wanaamini wanahitaji waamuzi kutoka nje, basi wana haki ya kuomba pia waamuzi kutoka nje, kwa sababu kipengele cha kanuni kipo msimu huu, tofauti na msimu uliopita walileta waamuzi kutoka Misri. Kipengele cha kanuni hakuna, maana ulitumika umafia tu kuleta wale waamuzi ili kuwafunika kombe mwanaharamu apite Simba ili watu wawe mabingwa. Lakini sidhani kama wale waamuzi walikuja kufanya kazi.
Unaamini haki itatendeka leo?
Wale walikuja kwa ajili ya matakwa ya nyuma mwiko wa bingwa basi. Lakini kwa msimu huu naamini binafsi Simba wameenda kusimama kwenye kipengele cha kanuni ambaye kipo na tumeanza kukitekeleza sisi. Tumegoma Zanzibar toka juzi kwamba inaonekana mwamuzi ana vinasaba vya upande wa pili, watu tukamkalia kooni, hatutaki hao waamuzi, kama vipi tuwapeni hilo kombe waondoke nalo. Lakini kama mnahitaji muungano kweli, uonyesho huu ni muungano, tuleteni waamuzi kutoka nje kama dabi yetu ya tarehe 3 mwezi wa 5.
Kaletwa wa Kenya, bila shaka umemfuatilia.
Ya, nimemfuatilia na yule jamaa ana vyeo viwili kule, ni engineer masuala ya ujenzi kama engineer alikuwepo hapa Jangwani, lakini pia ni mwamuzi. Kwa hiyo ana sekta mbili, kwa anafanya kazi huku, akirudi anaenda kwenye masuala yake ya ujenzi kama kawaida.
Kwa maana hivyo tushuhudie kwamba anaenda kufuata sheria 17 za mpira na hakutakuwa na kelele zozote zile baada ya dakika 90.
Akienda tofauti kelele haziwezi kukosa. Yaani siku zote mwamuzi akienda tofauti kelele lazima ziwepo. Kwa sababu tuliona mwamuzi alichezesha mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane pale New Amaan Zanzibar hapo tunakocheza leo. Nadhani uliona kelele zilizotokea. Alikubali goli lakini akalazimisha wachezaji wa Berkane aende kwenye VAR, akaenda kwenye VAR akaenda kulikataa goli letu. Lakini goli lilikuwa halali la Kibu Denis, Kibu Denga. Maana Simba alikuwa anashinda kwenye ule mchezo na alikuwa ana uwezo wa kuqualify kwenda kuchukua ule ubingwa. Lakini mwisho wa siku washapanga kwamba wale lazima wawe mabingwa toka walivyolazimisha mechi ikapigwe kule. Kwa hiyo inawezekana na ule mwamuzi kutoka Mauritania, mwamuzi bora, lakini kashindwa kutafasiri sheria. Mwisho siku akalazimishwa wale wawe mabingwa na wakawa mabingwa, maana kaharibu kibarua chake. Kwa hiyo hata huyu nisikilize basi, haikuwa offside, ilikuwa goli halali, ila kwa sababu wale wamepangwa lazima wawe mabingwa, haina namna, kama walivyolazimisha mechi ikapigwe kule kama ndio wenyeji na wakakubaliwa.
Ilikuwa offside. Ulitazama?
Sasa unafikiri unategemea kitatokea nini? Kwa hiyo hata huyu sio kwamba ndio mwamuzi bora sana, hapana. Hata huko kwao lawama akosi.
Ila wanaogopa vinasaba, wanaogopa vinasaba.
Nisikilize, hata huko kwao kumbe unajua watu wamekataa vinasaba vya hivi vilabu viwili. Huwezi kutoa ushabiki wa hivi vilabu viwili hapa ndani. Kwa waamuzi wote wana timu zao, lakini wao wanashindwa kwenda kusimama sasa katikati kutafsiri sheria 17 ambayo wamezisomea na wana viapo wanaapa, lakini vile viapo vinatembea na maji. Sawa? Vinatembea na maji pale wanaenda kuangalia shida zao. Sasa sisi sasa hivi tunahitaji ubingwa, tunahitaji kuleta maneno maneno. Leo mimi nakuahidi leo mpira utapigwa. Mimi naamini mpira utapigwa kwa sababu yeye katikati ni Mkenya, lakini walobaki wote ni wa ndani. Mwamuzi wa kutoka bara ni mmoja tu, lakini walobaki wote ni kutoka pale pale visiwani.
Wazanzibar.
Kwa hiyo naamini binafsi mashabiki ambao wamesafiri kuelekea pale New Amaan Zanzibar, mimi niwatakie kila la heri. Naamini leo wataenjoy football, lakini pia watainua kwa hapa kwa mara ya kwanza msimu huu.
Moja ya kauli ya kiongozi mmoja wa TFF wakati akizungumza na kituo kimoja cha Cha redio ametoa kauli za kashfa kwa mwamuzi huyu kutokea Kenya. Amempa vitisho kwa maana ya kusema, moja ya kauli yake alisema kwamba mwamuzi tumemlipia gharama kutoka Kenya mpaka Zanzibar, hivyo hatutaki kuona makando kando yoyote. Unaamini ni haki viongozi kuwapa presha ya namna vile waamuzi?
Waamuzi kuambiwa ni jambo la kawaida kwa sababu wanajua majukumu yao, lakini wakienda pale huwa wanajizima data.
Ni maadili kiongozi kuzungumza vile?
Sasa ya lazima ambiwe. Kwa nini asiambiwe? Watu wametoa gharama zao, umesafirishwa kwa ndege mpaka unakuja hapa. Hakuja na boti yule, wala hakuja na parachuti. Sawa, gharama ya ndege imetumika faster tu. Mtu huyo hapa kadondoka.
Wanahoji sasa kama walikuwa wana wasiwasi naye, kwa nini wamlipie, watoe gharama zote na wasichukue waamuzi kutoka ndani ambao wana haki ya kuwaadhibu, na kamati ya saa 72 ipo na inafanya kazi hiyo pia.
Sisi hatutaki kamati ya masaa 78 wala 72. Sisi tunahitaji mwamuzi aje kutufasiri sheria. Wao wameamua kumwambia hivyo kwa sababu wanajua walichokubaliana. Ina maana wakisema ndani tu moja kwa moja sisi tunashindwa kujua. Lakini wakitoka wakizungumza wanajua kabisa mwamuzi tayari ameshapewa lungu, ashindwe mwenyewe sasa kwenda kuhukumu. Akienda kumgonga mtu ambaye hahusiki, hawezi kupewa hofu.
Huoni unampa hofu mwamuzi kufanya majukumu yake?
Yaani mimi unawezaje kunipa hofu? Yaani kitu nimesomea, alafu wewe umekuja unaniajiri kwenye kampuni yako unipangie jinsi ya kufanya kazi. Wewe utazungumza, lakini mimi najua utaratibu wangu wa kufanya kazi. Kwa hiyo wewe swala la kunipa angalizo lisiwe mimi nienda kunipa hofu. Mimi naamini ndio unanipa motisha wa kwenda kufanya kazi.
Lile lilikuwa halikuwa kama angalizo, lilikuwa kama onyo.
Ah, hilo ni angalizo. Kwani onyo nini? Manake asiende kutofasiri sheria 10, akatofasiri sheria 17. Kama kaja na sheria 10 bora asichukue kipenga. Hicho kipenga wanipe hata mimi. Lakini kama kweli kaja kusimamia sheria 17 za mpira ambaye imefanya waamuzi wa hapa bara wasipewe nafasi, waamuzi wa visiwani wasipewe nafasi, amepewa dhamana hiyo yeye. Manake kaamuliwa kwamba hili pambano ukaliamue yeye, manake yeye ndo hakimu. Wakaenda kumhukumu mtu leo kwenda gerezani. Lile gereza jipya atakuwa afungwe mtu lile. Gereza limeshazinduliwa lile. Anakosaje kufungwa mtu? Kwa hiyo leo atapatikana mfungwa wa kwanza kuingia kwenye lile gereza. Kwa hiyo lazima ahakikishe hii kesi hakimu anaimaliza vizuri. Na ndio maana akapewa angalizo mapema.
Na
Usiende kutofasiri sheria 10. Tofasiri sheria 17. Kwa hiyo ninachokiamini yule Mkenya leo atamaliza shughuli vizuri tu. Atahukumu kesi vizuri tu. Atasikiliza ushahidi wa upande wa kwanza, atasikiliza ushahidi wa upande wa pili, atasimama katikati, atachinja mnyama, watu tutagawana vipande, tutaenda kunywa supu.
Simba mmekuwa mkilia sana na waamuzi, lakini upande wa pili hatuwasikii. Mna shida gani?
Wasikie? Wasikie kulia na waamuzi. Si juzi tu hapa walikuwa wanapiga kelele, wewe wasikii ulikuwa wapi? Si juzi tu hapa.
Mechi za dabi namaanisha.
Zadabi sasa hivi hawezi kulalamika kwa sababu waamuzi si familia. Wanaendana na wao. Sasa wanalalamika nini wakati wanawafeva kila siku? Watu wanasimama kama imamu wanaita kati. Mpira umetoka nje unarudi watu wanafunga wanaita kati. Sasa unafikiri wewe unategemea hao watalalamika? Ila utawasikia miruzi. Mimi nimekwambia miruzi utaisikia kabla kufika mwezi wa 6 kufunga msimu wa ligi, utawasikia maandamano kwenye vituo vyote vya daladala. Yaani tushuhudie mabango yao ya maandamano vituo vyote vya daladala. Yaani wewe kabla hujapanda daladala unakutana na bango la nyuma mwiko wanaandamana. So bango la Wilson Oruma, sasa hivi kesi ya Wilson Oruma je imefunikwa. Yaani Oruma saizi anapumua. Kimya, hakuna kesi, hakuna. Wewe umesikia habari ya Wilson Oruma inazungumzwa? Siku mbili hizi toka wasikie Simba uwanja Meja Jenerali wa dabi tarehe 3 kabla ya kuingia kule Changani.
Wameridhika, hawajaongea. Wameridhika.
Wameridhika kwenda wapi?
Meja Jenerali.
Wewe hujui. Siri ya ndani tunaijua sisi na siri ya mtungi haijuae kata. Wewe unakijuaje cha ndani?
Kwamba
Kata ndio inajua mle ndani kwamba maji yana ubaridi wa kiasi gani au ya moto kiasi gani.
kuna nini Mnandi?
Sisi ndo tunajua.
Kuna nini?
Vikao vimefanyika zaidi ya 4 kuhakikisha kwamba mechi haihami, mechi ipigwe pale kwa Mkapa, na isipopigwa kwa Mkapa iende uwanja mwingine, lakini isiende Meja Jenerali.
Pichi imefumuliwa.
Pichi zimefumuliwa juzi. Pichi imefumuliwa juzi baada ya kutoa taarifa kwamba Simba wameamua kutumia uwanja wao wanaotumia kule nyumbani.
Kesho yake wakafumua.
Kwa hiyo kwa hasira wameamua kufumuliwa.
Sasa
Yaani kwa hasira tumeamua kufumuliwa, wanatoa vifuvu
Yanga hawana mamlaka hayo.
ya kufanyaje?
Ule uwanja upo chini ya serikali.
Kwani wamefumua nyuma mwiko? Si serikali kwa ajili ya AFCON, lakini usingefumuliwa mpaka dabi.
Ndio.
Lakini baada ya Simba kugoma kucheza pale, kutaka uwanja wanaotaka wao, ndio serikali wameamua kuufumua kwa ajili ya marekebisho. Kwa sababu Simba tayari wamegoma kucheza pale, sisi tucheze na vifuvu kama vile sisi tumestuka.
Na vitu vimeonekana kwamba na rangi nyekundu, rangi nyekundu kule upande wa pili kuna njano na kijani.
Sisi vile vimeonekana, sisi tuna akili nyingi. Sisi tuna akili nyingi. Wewe ushawahi kwenda kwa witch doctor? Usicheke, ushawahi kwenda kwa witch doctor?
Sijawahi.
Ushawahi kumuona witch doctor anatumia rangi ya kijani? Ushawahi kumuona? Anaitumia rangi ya kijani ndio rangi yake pasee kwa ajili ya kazi.
Kuna na nyeusi.
Sasa nyeusi kijani nazungumza kama kijani.
Kuna na nyeusi. Tulitarajia kuona pengine kungekuwa na nyeusi kama wangehusika Young Africans, kwa maana hivyo.
Nyeusi ni rangi ya dharura. Nyeusi anatumia mtu yeyote, kwani nyeusi wao wanayo na sisi tunayo? Au sisi hatuna nyeusi? Sisi tunayo nyeusi, lakini sisi tuna kijani.
Rangi za witch doctor zinatumika nyeupe na nyeusi.
Nyeusi, nyeupe, nyekundu. Rangi kuu tatu.
Hamna rangi ya kijani hapo.
Kijani hapo dharura. Ya kijani inakuwepo kila dharura. Sio rangi mama, rangi mama tatu, nyeusi, nyekundu na nyeupe. Hizo ndo rangi za kazi.
Ule mzigo wa nani?
Na zote zina majina. Mzigo wa nyuma mwiko, si ndio maana wamekimbia wameenda Zanzibar, wametega mabomu yao sasa ametolewa. Yaani ile pichi ikirudi tutaomba hata bonanza tukacheze.
Yaani ile pichi ikishatengenezwa tena upya imekubali, tunaomba bonanza. Kumbe ndio maana walikuwa wanakataa kuingia vyumbani mechi na Azam. Kumbe wanajua walichokifanya mule. Ndio maana wamepeleka vizee vao 30 kulinda pale. Lakini tukienda sisi wanasema tumekuja na mbuzi na wazee wafupi. Sasa tunawapeleka kule kwenye andaki. Kule ndo tutajuana. Wazee wafupi watawakuta, kunguru watawakuta, sisimizi sio mbuzi tu.
Rangi zinaonyesha.
Kila kitu watakikuta kule. Yaani sisi tumeamua ubaya msimu huu. Mimi naamini mabango yatakuwepo mengi sana barabarani. Kesi ya Huruma ishazimwa. Kwanza washenyetwe leo, akishenyetwa leo Huruma atakuwa tayari, kila kitu kimeisha, anaendelea kugonga misumari.
MNANDI, nikushukuru sana, bila shaka baadaye tutakutana tena.
Tutakutana baadaye na baadaye ndo nitaunguruma kuliko sasa hivi. Yaani nitaunguruma, nitakuwa wa moto kama supu ya asubuhi saa 12. Show show tu leo.